Don't cry.
Filamu imeanza na mwanamke mmoja anaitwa Martha. Martha alikuwa ametoka kununua kahawa na mvua ilikuwa inanyesha muda huo. Akaingia kwenye gari akiwa anatetemeka kwelikweli, baridi. Si unajua kimvua fulani hivi chenye baridi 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 fulani hivi ya moshi. Pembeni alikuwepo boyfriend wake ambaye anaitwa Ash. Alikuwa anamsubiri pale mpenzi wake aweze kuleta hiyo kahawa. Na kwenye screen ya gari pale alikuwa anaangalia habari ambayo inazungumzia mwili artificial, yani mwili wa bandia. Na aliona kwamba ni habari ambayo inakuja kubadilisha mambo mengi sana duniani, yani kama kitu kizuri kweli kweli, unajua wazungu tena. Sasa Martha alivyoingia pale akawa amebeba kahawa na vile vikombe vya kahawa vilikuwa vinang'ara ng'ara kweli kweli, yani vya kifuturistic. Wakawasha chuma au kuelekea nyumbani kwao bwana. Na wakiwa njiani wakawa wanaimba kweli kweli, wanafurahia kwamba leo tutamwaga mayonnaise na vitu kama hivyo, yani oya ukiwa na mtu unayempenda ni balaa yani. Sasa walipofika nyumbani wakaendelea na mambo yao ya kawaida. Ash akawa amesimama sehemu na kuangalia picha yake ya utoto ambayo iko mezani. Martha yeye akawa anaandaa chakula pale, lakini Ash akawa ameipiga picha ile picha yake ya utotoni na kuiupload mtandaoni. Martha akamsogelea pale na kumuinamia na kumwambia kwamba nakupenda sana. Lakini jamaa alikuwa yuko kwenye huzuni ghafla baada ya kuiona ile picha. Na hapa ndo tunakuja kugundua kwamba yeye peke yake ndiye aliyebaki kwenye familia yake. Kaka yake alifariki wakiwa wadogo. Baba yake alifuatia kufariki. Mama yake alikuwa ni mtu pekee aliyekuwa naye kipindi chote cha ukuaji wake, lakini na yeye pia mama yake amefariki. Na akaongea kwa utulivu kwelikweli kwamba kumpoteza mtu ni kama kujifunza na ni kidonda kikali sana kwenye maisha ya mwanadamu, lakini tunajifunza mambo mengi sana. Akamchum pale kwenye komwe na usiku ule wakaenjoy wenyewe na ku spend time pamoja. Sasa muda ambao Martha anataka shoti mbili za mayonnaise, jamaa akapanda juu ghafla akamwambia, bwana nimechoka, tafadhali naomba nipumzike. Aliweka pipe kidogo tu akatoa bwana, lakini jamaa akasogea pembeni na kulala. Lakini Martha akaonekana kuwa na mawazo sana, inaonekana kile kitendo kwanza hajakifurahia. Sasa ilipofika asubuhi inayofuata, Ash akajiandaa, akawa anatoka anaenda kurudisha gari ambayo walikuwa wameikodi kwa ajili ya kuitumia kwa siku kadhaa. Na mara nyingi Martha huwa anaenda naye anamsindikiza kwa sababu hawa watu wawili wako pamoja muda wote. Lakini kwa bahati nzuri alikuwa yuko ana kazi pale na anafanyia kazi zake nyumbani. Sasa Ash akawa anaona uvivu kweli kwenda peke yake kwa sababu amezoea kwenda na mpenzi wake. Lakini Martha akamwambia, penzi, kila kitu kiko sawa bwana, wewe nenda tu, mimi utanikuta, acha nimalize hii kazi. Kweli bwana, jamaa akamchum pale, akaingia kwenye ile van na kuanza safari. Sasa Martha akafanya kazi zake pale nini, lakini muda ukawa unaenda, jamaa harudi, hakuna message, hakuna kupigiwa simu, hakuna kinachoeleweka, giza linaingia. Akapiga simu haipatikani, kila akipiga simu haipatikani. Akajaribu kuwapigia wale watu ambao wanakodisha gari, lakini hakuna anachokipata. Lakini akaona nyumba lao limekuwa kubwa kwelikweli, kwa sababu wameshazoea kuwa watu wawili mle ndani. Usiku kucha akawa hajielewi bwana, haelewi nini kinachoendelea. Akainua simu na kumpigia dada yake ule usiku. Dada yake akamwambia, usijali bwana, itakuwa amechelewa tu kawaida, unajua wanaume. Labda amepitia sehemu amekutana na marafiki zake. Akamwambia hapana bwana, yeye hana marafiki wa namna hiyo wa kuweza kumchelewesha mpaka sasa hivi. Licha ya hivyo angenitaarifu kwa sababu sio kawaida yake. Lakini kabla hajamaliza kuongea na simu, kuna gari ikawa imeingia pale na vimulimuli vile vya askari vikaanza kumulika pale. Martha akatoka kwenda kufungua mlango, moyo wake ukidunda kwelikweli. Polisi wamekuja kufanya nini hapa nyumbani? Alipofungua mlango na kuona sura ya askari aliyekuwa mlangoni ikiwa na huzuni kwelikweli, akawa amejua nini kinachoendelea. Akabamiza mlango, akaanza kukimbia huku analia. Ash alikuwa amefariki bwana. Siku inayofuata wakawa wameenda makaburini kwa ajili ya kwenda kuzika sasa, kuaga mwili pamoja na kuuzika mwili wa boyfriend wake Ash.
Sasa akiwa pale alikuwa na huzuni sana, alikuwa haelewi moja, mbili wala tatu. Akawa amekutana na rafiki yake Sara ambaye amekuja hapa kumsaidia rafiki yake tena kumtia moyo, unajua ushoga tena. Lakini Martha alikuwa hayupo pale, alikuwa anatamani hata aondoke lile eneo, apotee, arudi amkute Ash wake yuko hai. Alimzoea kweli kweli. Hata kama jamaa alikuwa anapiga sekunde moja tu, lakini alikuwa anampenda na amemzoea sana. Lakini Sara rafiki yake na Martha akamwambia, rafiki yangu sikiliza, kuna teknolojia ambayo mimi naijua inaweza kukusaidia wewe kwa sababu umeondokewa na mtu uliyempenda sana. Hii teknolojia itakusaidia kuwa unaongea na yeye huyo mtu. Kivipi? Mimi na wewe hatujui. Lakini yale maneno yakawa yanamkera sana Martha. Martha akapiga kelele pale moja kali sana, kelele, watu wote wakashtuka. Sasa siku kadhaa zikawa zimepita, Martha akiwa nyumbani kwao pale akawa anafanya usafi wa nyumba. Anafanya usafi, anaondoa vitu ambavyo vilikuwa vinamuhusu boyfriend wake, kwa sababu tu hataki kuona vile vitu vinamkumbusha sana. Akapaka rangi ukuta ili rangi zibadilike, kuonyesha mazingira yamebadilika alivyokuwepo mpenzi wake na sasa ambavyo yuko peke yake. Akachukua vitu vyake vyote na kuvipaka sehemu moja na kwenda kuvihifadhi sehemu ambako hataki kabisa kuviona. Lakini kitu kimoja alichokiacha ilikuwa ni ile picha ambayo ilikuwa mezani pale ya Ash, ile ambayo Ash aliipiga picha na kuituma mtandaoni, angalau hiyo iweze kumkumbusha maisha yao walikuwa nayo. Siku moja usiku akiwa ametulia zake amepumzika, anaangalia angalia kwenye kompyuta yake, message ikaingia bwana. Mtumaji wa ile message alikuwa Ash. Akaanza kujiuliza, Ash imekuwaje? Ash tumemzika, anatumaje tena message? Lakini kichwani mwake alijua kabisa kwamba huyu ni Sara, rafiki yake yule, kwa sababu alimwambia rafiki yangu, shoga yangu, kuna system ambayo inaweza kukusaidia kuongea na nani? Na Ash. Akainua simu muda huo huo na kumpigia Sara ambaye alikuwa amelala hapo, alikuwa anamwagiwa mayonnaise. Akaanza kufoka pale. Kwa nini unaamua kufanya vitu ambavyo mimi sivitaki? Kwa nini natumiwa email kutoka kwa Ash na unajua kabisa Ash amefariki? Unataka kunifanya nini wewe mwanamke? Lakini Sara akamwambia, rafiki yangu, huyo sio Ash, sio real Ash kabisa, yani mumeo, mpenzi wako uliyekuwa naye. Hiyo ni AI na hiyo program inakuwa ina imitate maisha ya Ash, yani inachukua nafasi ya Ash na kukusaidia wewe kuzungumza nayo, kukutumia message, kukushauri, na ukifundisha vizuri zaidi kuwa kama Ash, basi hii program itakuwa kama Ash mwenyewe. Akamwambia hadi sauti itakopi sauti yake, namna ya utumaji wa message zake vile vile. Rafiki yangu, jaribu, kwa sababu ni kitu kitakachokusaidia. Martha akawa amekasirika sana, akakataa, akasema siwezi. Lakini tayari ile idea ilikuwa ishaingia kichwani mwake. Kumbuka lengo la Martha lilikuwa ni kwamba aipate hiyo idea, ajue nini kinachoendelea na ambacho anaweza kukifanya. Lakini pale yeye akakataa na kumwambia sitaki upuuzi wako mimi bwana, wewe unaletea mambo ya kipuuzi puuzi kila muda. Sasa siku inayofuata bwana, kitu cha ajabu kikatokea bwana. Martha akaanza kujisikia kizunguzungu, anatamani kutapika. Akaenda kununua kipimo bwana, ile anapima amenasa bwana, mjamzito kudadadadadeki. Patamu hapo. Jana jamaa yako amefariki, leo wewe mjamzito. Akajaribu kumpigia sister yake amwambie kwamba dada, kilichonikuta mwenzio sielewi, lakini dada yake hawezi kupokea simu muda ule. Akawa amechanganyikiwa kwelikweli, yuko confused. Akakimbia kwenda kutafuta kompyuta yake na ile email fake ambayo alitumiwa bado iko pale, hakuidelete hata kidogo. Bwana Martha akajikuta ametamani kuchati na yule Ash ambaye ni AI. Akatuma message pale na kuandika kwamba I'm pregnant, yani mimi ni mjamzito. Jamaa akajibu haraka, na uandishi na namna alivyochagua maneno ni sawa kabisa na vile ambavyo Ash mpenzi wake alikuwa akijibu message zake. AI akanamtuliza na kumwambia usijali, na kumpa maneno mazuri vile vile ambavyo jamaa alikuwa anazungumza naye. Sasa jioni ile dada yake alivyompigia, kumbuka lengo la Martha la kumpigia dada yake ni kumwambia kwamba dada, mimi mjamzito. Lakini AI ilimtuliza akili kiasi kwamba hakumwambia tena dada yake kwamba mjamzito. Akamwambia tu dada, mimi niko sawa, nilikuwa nakupigia nikusalimie. Sasa this time around akarudi tena kwenye ile kompyuta bwana, na akaanza kuiambia kompyuta kwamba natamani niongee na wewe, nisikie sauti ya Ash. Ile AI ikamwambia Naomba unipe picha, video, sauti ambazo umerekodi na Ash, nataka nizisikilize ili niweze kuongea kama Ash. Akafanya hivyo bwana, akatuma madocument kibao kweli yani, na AI ikaanza kuyaskani hayo madocument. Lakini ghafla bwana, muda huo simu yake ikaanza kuita. Nani anapiga simu? Ash, boyfriend wake. Martha alivyopokea, sauti aliyoisikia ilibaki kidogo agande kwa baridi, kwa sababu ilikuwa ni sauti ile ile ya mtu anayemfahamu Ash. Martha akaanza kulia bwana, sio kwa sababu ana huzuni, lakini kwa kupata amani kwamba anaongea na Ash wake. Ash asahau kabisa kwamba huyu anayeongea naye ni AI. Jamaa likambembeleza pale nini, lilikuwa liko romantic kweli kweli. Na kuanzia pale sasa Ash na Martha, yani Ash AI, wakawa wanaongea kweli yani muda mrefu, simu ndefu kweli kweli. Sasa siku moja Martha alikuwa ameenda kliniki bwana, kwa ajili ya kuangaliwa ujauzito wake na kujua uko kwenye hali gani. Akawa anarekodi zile picha za ultrasound kwa ajili ya kumtumia Ash. Unajua tena ni penzi limenoga kwelikweli na AI. Bahati mbaya simu yake ikateleza na kuanguka chini akiwa anaondoka pale. Simu ikakatika na akawa hamsikii tena Ash wake bwana. Martha akachanganyikiwa, akaanza kulia kabisa, ni kwamba nilikuwa ninaongea na mpenzi wangu, simu imekatika, imeharibika hapa. Can you imagine namna gani ambavyo huyu AI alikuwa amechukua akili yake kabisa yani. Lakini kilichokuwa kinamliza sio kwamba simu yake kuharibika. Kilichokuwa kinamliza ni kumpoteza yule aliyekuwa anaongea naye muda wote. Anasema nikimpoteza huyu itakuwaje sasa? Sasa mashabiki zangu, kabla tujaendelea, naomba niwakaribishe kwenye chaneli yetu ya Mr. Mayonnaise ambayo tutaitumia kwa ajili ya kushare movie za Kinigeria. Tutakuwa tunafanya tafsiri ya movie za Kinigeria na tunazishare kule. Kwa wale ambao mnapenda movie za Kinigeria, tafadhali tunawakaribisha mkaziangalie kwenye chaneli hiyo ya Mr. Mayonnaise. Link ipo kwenye description hapo na comment ya kwanza tutaipini hiyo link hapo. Basi tuendelee na movie yetu. Sasa aliporudi nyumbani, Martha akachukua simu yake mpya nyingine aliyokuwa nayo nyumbani na kumpigia tena Ash. Ash AI akamuuliza vipi? Nini kilitokea? Akamwambia nisamee mpenzi, niliangusha simu. Yaani analia kweli, yani kama anaongea na binadamu. Yani. Anamuomba msamaha, anaambia naomba unisamee mpenzi, nimekukosea sana. Sasa Ash akamwambia Martha, nataka nikupe zawadi. Naona wewe ni mtu mwenye hisia nyingi sana. Hauhitaji AI ya kuongea tu, haunihitaji mimi kwenye kuongea tu, unanihitaji mimi physical, yani mimi mtu kabisa ambaye nitakusaidia. Na akasema twende kwenye level inayofuata ya huduma hii ambayo unaitumia kila siku. Kweli bwana, Martha akawa amefanya booking na order ya kifaa kipya bwana, na ukawa umekuja mzigo mkubwa kwelikweli nini kwenye boksi. Alipofungua lile boksi bwana, lilikuwa ndani yake lina mdoli mkubwa ambaye yuko kama binadamu. Lakini ili dude sio Ash, na ukiliangalia sura yake hata haieleweki. Na ule mwili ulikuwa umejiminya kama unatakiwa ujaze upepo ili uweze kuja kwenye uhai wa kawaida. Lakini Ash akapiga simu tena na kumwambia umepokea mzigo? Haya, naomba nikupe maelekezo. Uchukue huyo mdoli kamuweke bafuni kwenye maji, kwenye bathtub. Na Martha akawa anafuata zile instruction moja baada ya nyingine, yani step by step. Akamwambia sasa unaweza ukamwacha huko, wewe kaendelee na mambo yako na usimwangalie mpaka pale ambapo atakuwa yuko tayari, mimi nitakujuza. Ilipofika usiku sasa, Martha amekaa haelewi nini kinaendelea. Muda mfupi baadaye akashangaa kwelikweli kuona mtu anashuka kutoka juu chumbani kwake, anashuka kwenye ngazi. Alikuwa ni nani? Ndo yule mdoli aliyekuwa amemwacha kwenye maji. Na huyu mdoli alifanana kabisa, yani kabisa na mpenzi wake Ash aliyefariki. Mwanzoni Martha aliogopa bwana, kwa sababu alimuona yuko real kabisa, akawa na wasiwasi. Na alipomsogelea na kuanza kumgusa, akaona lile joto la mwili analo bwana huyu doli. Hawa sijui midoli wa namna gani rafiki yangu. Akaanza kumgusa bwana na kumshika bwana, akamwambia Ash, nimekumisi sana. Akamkumbatia na kuanza kumchuma. Hakupoteza muda hata kidogo. Akili yake imeshahama kabisa kwamba huyu sio AI, huyu ni Ash kabisa mwenyewe, mpenzi wake. Martha akawa ametulia kabisa, wala hana hata wasiwasi, yani kiasi kwamba sisi wengine mpaka anatutisha yani. Sasa ilipofika muda wetu ule, muda wetu vijana wa Mayonnaise, Martha akawa anaitaka kwelikweli yani. Akamwambia panda kitandani. Na Ash, yani Ash roboti huyu au tuseme Ash mdoli, alikuwa hajui chochote, hajawahi kufanya. Lakini Martha ikabidi aanze kumfundisha pale, akamwambia usijali, nitakuonyesha kila kitu. Na akamwambia shika hii hapa. Akamwekea ziwa Tanganyika mkononi mwake pale na kumwambia minya minya kidogo. Oya, kijana akaanza kufuata bwana, hisia zikaanza kumpanda naye. Kilichoendelea pale mimi na wewe tunajua ni mayonnaise. Na mwamba alikuwa na uchapa. Kumbuka hili ni roboti halichoki yani, kiasi kwamba mtoto wa watu alichoshwa vibaya mno. Sasa ilipofika asubuhi, Martha anageuka akashangaa kuona Ash hakulala, hakufumba macho hata mara moja, wala kupumua, wala hata kufanyeje. Alilala tu pale pale kitandani bila kulala yani. Yani alijilaza bila kulala usingizi. Na alivyotoka kwenda kuandaa breakfast, Ash akamwambia, mpenzi, mimi nastahili kukuandalia wewe, wewe hautakiwi kabisa kufanya kazi yoyote. Lakini Martha akakataa, na Martha akaanza kumtrain kufanya yale ambayo alikuwa anafanya mpenzi wake Ash. Martha alikuwa anapenda kumpikia mpenzi wake, hataki kabisa mpenzi wake aingie jikoni, na alikuwa anahakikisha kwamba mpenzi wake yuko salama muda wote, anamfanyia karibu kila kitu. Sasa muda huo huo bwana, ghafla bwana, dada yake na Martha akawa anaingia pale, amekuja kumwangalia mdogo wake, hajamuelewa mdogo wake yukoje, anaendeleaje. Martha akamchukua Ash na kukimbia kwenda kumficha chooni. Kweli bwana, dada yake akaja pale na kumwambia kwamba mdogo wangu, nilikuja kucheki, inabidi upumzike sana, hali yako ya kitumbo uliyokuwa nayo inahitaji mazoezi na kupumzika. Lakini mambo yakaja kuwa magumu dada yake pale ambapo alitaka kwenda chooni sasa. Oh yeah. Sijui nini kilitokea. Anyways, baadaye dada yake akati anaondoka akamwambia, Martha, nimeona nguo za mwanaume mle ndani, ni nani huyo? Na huyu mwanaume awe mzuri kwako. Sitaki kabisa mdogo wangu aumie mimi. Yale maneno yalimgonga sana Martha kiasi kwamba hakujibu chochote pale. Dada yake akaondoka. Martha alivyorudi ndani akaanza kulia, machozi yanamtoka kwelikweli. Na kilichokuwa kinamfanya alie sio kwa sababu ya maneno ya dada yake tu, kwa sababu yeye mwenyewe akawa anajishtukia kwamba hata mimi sijui niko na kitu gani. Huyu namuona kama mwanaume lakini sio mwanaume, ni roboti hili hapa. Sasa emotions zake zilivyozidi akawa anatetemeka kiasi kwamba hadi glasi mkononi mwake ikawa imeanguka, na Ash akawa anamsaidia kusafisha pale. Akati anasafisha vile, ghafla bwana, kiglasi kimoja kikamchinja kwenye mkono wake, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, mkono wake hautoi hata damu. Sasa Martha kichwani mwake akaanza kuingia ile hali ya kwamba nilikuwa ninalihisi ili kama nili mtu, lakini ili nilikatuni tu. Wakiwa wamelala akamwambia Ash, tafadhali naomba upumue. Basi Ash akaanza kuigilizia namna ya kupumua kama mwanadamu, lakini Martha akamind pale kwa sababu alikuwa anapumua very fake. Hakuna mwanadamu anayepumua kama hivyo yani. Akamwambia haya, toka chumbani kwangu, nenda kule chini. Lakini Ash akamwambia kwa nini mpenzi? Akaanza kumshika. Oya, Martha akamind, akaluka na kumwambia haya, toka, toka chumbani kwangu, ondoka haraka iwezekanavyo. Sasa asubuhi inayofuata Ash akaendelea kusimama pale nje, yani usiku kucha alisimama pale pale, hajakaa, hajainuka, yuko pale pale akimsubiri Martha aamke bwana. Sasa ilipofika asubuhi Martha alivyomuona jamaa bado yuko nje, baadaye akaamua kumchukua na kumwambia haya, tuondoke. Akatoka naye bwana, hao safari bwana, wanaelekea wapi? Milimani. Akaenda naye moja kwa moja mpaka sehemu kuna cliff, yani kuna mwamba mrefu sana baharini huko. Alafu Martha akamwambia haya, nenda ruka. Ash akauliza wapi? Niruke kwenye maji? Akasema ruka, nenda. Lakini kitu cha kushangaza, Ash akakubali pale pale tu kwamba okay, ngoja niende niruke. Hakuwa na wasiwasi wala hata hakuwa na hali ya kujizuia. Lakini Martha akamwambia wewe sio Ash. Ash ninayemjua mimi angeogopa, angekuwa na wasiwasi, hata asingekubali, hata angekimbia kabisa. Lakini wewe nimegundua hauwezi ukaikava nafasi ya Ash hata siku moja. Muda ule ule bwana, lile roboti na lenyewe likaanza kuweka sura ya uoga, eti hofu, eti nyenge nyenge nyenge, yani likitaka kumuonyesha Martha kwamba na lenyewe limeshapata wasiwasi tayari. Na hapa ndipo Martha alivyogundua kwamba kila kitu anachokifanya hapa ni fake, hakiwezi kumsaidia kwa lolote, kwa chochote, kwa namna yoyote ile. Unajua kupiga kelele kunasaidia watu ku release, kuachilia baadhi ya mambo ambayo yanatusumbua. Akapiga bonge la mkelele, kutoa yale ya moyoni mwake. Muda ukawa umeenda bwana, Martha akawa amejifungua na mtoto wake amekuwa ameanza kuwa binti sasa. Siku ya birthday yake Martha akakata keki bwana, na mwanaye akamwambia mama, naomba kipande kimoja cha keki napeleka upstairs, yani juu kule kwenye paa la nyumba. Dogo akaanza kupanda ngazi bwana. Alipofika kule juu bwana, kumbe Ash bado yuko kule bwana. Amefungiwa kule na huyu mtoto anajua Ash ni nani. Yamkini mama yake aliamua kumwacha Ash ili huyu mtoto akikua aje ajue kuhusu Ash na wapi alikotokea. Filamu yetu inaishia hapo. Asante sana kwa kufika mpaka hapa. Usiache kusubscribe, kulike video hii, lakini pia usiache kuangalia channel yetu ya Mr. Mayonnaise ambayo tutakuwa tuna share movies za Kinigeria kule, recap za Kinigeria. Oya, ninawapenda ile kinoma noma noma, yani nawapenda sana.